Inabidi apaondoke.
Pesa yangu nyingi.
Aondoke. Wewe nisikize wewe.
Wewe wasema hivyo kama nani? Wewe wasema hivyo kama
Apaondoke.
Uondoke, wasikia?
nani?
Huyu kijana anawezaje
Mimi
Wewe wasema hivyo kama nani?
kuja nitoa mimi kwenye nyumbani?
nakwambia ondoka, wasikia?
Huyu kijana anatoa mimi kwa nyumba.
Ondoka.
Wewe utaenda, wewe utaenda, wewe. Wewe utaenda, wewe utaenda, wewe wasema kama nani?
Ondoka kwenda uone.
Wewe utaenda, wewe utaenda. Wewe utaenda, wewe kama nani?
Kijana wewe.
Unasema ukafanya nini? Mkapata huyu. Huyu katika hiyo harakati ya first year akigrow, Mama Hamisi akashika ingine.
First year, first year.
Mama Hamisi.
Sasa ikabidi huyu, mimi huyu tukiwa second year ilibidi, kwa sababu sisi tuna masomo, hatuwezi, we cannot handle both issues at the same time. Huyu nikampeleka Kongo, akaya akaa na mamangu mdogo,
Mamako mdogo.
Aunt Miriam. Sasa yule akamkuza, lakini kila time tukawa tukipata kitu, mimi nilikuwa nafanya kazi kwa shamba ya miwa katika ile free time yangu nafanya kazi kwa miwa. Sasa katika ile harakati harakati, huyu akakuja mwenyewe akaniambia, "Bwana, ni kama mimi nimepata mimba nyingine." Hapa tuko fourth year, tuko fourth year, tusha graduate, sawa. Wiki ya mwisho after graduation tulikuwa tumepanga tu, sisi sote twende Kongo. Huyu kashanitoroka.
Mimba nayo ulikuwa ushapima na iko
Tushapima kila kitu. Tulienda sehemu kunaitwa Bungoma, Kanduyi. Kanduyi pale Bungoma pale. Tukaenda kwa hospitali ya St. Michael's. Tukapima na yeye huyu. Anasemekana ana mimba.
kasemekana
Mimi mwenzangu simuoni. Mimi nikauza vile vitu vidude vilikuwa vimebakia. Nikasafiri zangu wapi? Goma, Kongo. Kaenda kujoin familia yangu.
Sasa nikuulizeje dadi? Sio mamangu.
Mamako huyu.
Nakoshoa mamangu.
Mamako huyu.
Na hapa nyumbani kwetu.
Mama.
Hapa kwenu.
Hapa kwetu. Sasa kama mamangu na hapa kwetu. Mimi naitwa siondoki hapa.
Hata mimi siondoki, nilimwambia hakuna kuondoka mtu, hakuna kuondoka mtu hapa.
Sawa. Mimi siondoki hapa. Wasikia?
Hapa uko nyumbani.
Nabaki kwa mamangu. Sawa.
Baba, hii mali yote yako hii.
Mimi siondoki hapa.
Mali yote yako hii hapa.
Unasikia?
We!
Mali yote hii ni mali yako hii. Na ndio maana nimekuita hapa.
Sasa nikana.
Si anakukana.
Nataka nikana mpaka siku nitakao kufa. Siondoki hapa.
Na ukitaka zaidi twende kotini, hata twende hospitali tupimane. DNA.
DNA.
Kusaidia watu wengine ni ngumu sana.
Kwanza hiyo DNA si mko na pesa.
Pesa kwetu si shida.
Hiyo inafaa ifanywe leo tukitoka hapa tunaenda
Pesa hapa si shida bwana. Kama mimi nimeweza mtumia pesa ya ndege na wameniibia dhahabu na milioni 8 pia imeenda.
Inafaa ifanywe leo. By next week results zimetoka.
Sisi alikuwa anatafuta tajiri. Hakujua mambo hubadilika. Ile hali alioniacha nayo mambo alibadilika. Lakini mimi nampima tu akili yangu. Nimekuja kugundua huyu ni mtu.
Wewe utaondoka na mtoto wako.
Kuondoka na mtoto wangu nilikwambia ndo naitwa siondoki.
Mimi siondoki, ndo nimekuja na ndo nimefika.
Utaondoka.
Ndo sasa
Na ndo nimefika.
Kama mumeenda kuongea ujinga
tumefika hivi.
Siondoki.
wenu huko, basi twende tukatapeli pale
Ujinga.
Babangu ananiambia kuna
mahali. Hapa mmeramba pakavu.
Kwa hivyo mali yetu iende hivi.
mwanaume ambaye wewe mkorogo, nataka kupatana naye mimi huyo mwanaume nije mpate naye mimi.
Mumeramba pakavu. Wewe basi hata una ushahidi
Sawa?
Mimi unajua nashangaa hapa.
gani wewe?
Unasikia?
Mimi najuanga ni
Huyo mwanaume nataka nije mpatane naye mimi.
Hey, machizi wawili wameingia kwa boma.
Unataka kupatana na huyo.
Sasa ana nguvu za kumpiga babangu.
Machizi, machizi, machizi.
Nataka kuja patana naye mimi hapa.
Sasa ndio utajua nini sisi machizi
Utawezana na huyo?
Machizi
ukweli.
Anamsubiri sasa afike.
wawili.
Huyo ni chizi.
Hakuna uchizi hapa, ni haki itendeke.
Hata
Na sisi hatuja kuja vita, tumekuja kutafuta
Huyo anajua huyo ni chizi,
Haki
haki.
anajua Baba Hamisi kweli.
gani wewe? Wajua hii ploti tuliipata vipi
Tumekuja kutafuta haki.
unajua naonanga
wewe? Una haki gani?
Hii pesa wewe, hiyo milioni 8 unajua
wanawake wanabeba
Milioni
nilipata vipi?
watoto wanakuja
8.
Milioni 8
wanasema
Milioni
yangu unajua nilipata vipi?
siondoki kwa nyumba ya mwanaume.
8. Wewe uko na milioni 8.
Huyu ni
Wewe niachia mtoto
Wewe
mwanaume anabeba watu
mimi mpaka nabeba
umepata milioni 8.
wanakuja kwa nyumba ya mwanamke kusema siondoki.
mtoto mgongoni wewe.
Si anasikia uchungu.
Kuna kuondoka hapa.
Mama Hamisi.
Kama nikutua watu uwe hapa, lakini hakuna kuondoka.
Hapa hapa kuondoke mtu.
Nyinyi basi mwadanganywa na huyu.
Huyu
Mwadanganywa na huyu. Ai.
Haya, sawa basi.
wanijuaje basi kama unijui?
Mama Hamisi, ulitumia 8 million.
Tupatie your side of story.
Ana 8 million huyu.
Jana mliiba ngapi?
Sasa leo umekaa.
Huyu.
Jana mliiba ngapi? Na niko hapa, niko hai.
Ushawahi kuziona zile?
Na bado nimetuma pesa ya ndege kutoka Goma mpaka hapa. Lakini mmeiba dhahabu ambayo iko worth 5 million.
Wewe.
Yes.
Sasa
Na bado hiyo kidogo.
Huyu kijana Huyu kijana amempata humu.
nikuulize.
Wapi kijana mpatikana humu?
Juu kijana hata tu ukimwangalia tu vizuri unaona ama yote mimi naona vitu gani?
Huyu.
Hakuna. Huyu ni mtoto wake bwana.
Siondoki hapa. Kangu niue aniue, kangu nifanye chochote na wanifanye. Sio vijego. Nataka wafanye chenye watafanya.
Matapeli wawili, haki ya Mungu. Yaani wewe
Matapeli,
Siondoki hapa.
umeona itakushinda, afadhali uende ukazoezo.
matapeli. Wewe, hebu nikuulize wewe, watuita matapeli. Wewe mtu ambaye ulikuwa watumia fea, mimi ambaye nije hapa. Leo nimegeuka mtapeli. Mbona vitu vyako havishabiani wewe?
Nikuulize Mama Hamisi, Hiyo campus first year.
Maneno yako mbona yashabihani wewe? Wewe umeniita mimi mtapeli. Eh?
Ulizana na huyu pastor.
Ati
First year mlizana huyu pastor.
mimi sijazaa naye, si
Ewe. Ah, kwa hivyo eh?
Tutajua hadi evidence. Tutapata hadi evidence ama DNA ndio evidence.
Ama wewe ulikuwa una date mtu mwingine sasa ukasahau.
Sasa mimi simjui huyu. Okay, muulize aliyenitumia fare kuja hapa nani?
ulinifananisha.
Watu hufanana.
Eh?
Watu ni wawili wawili duniani.
Ah, leo hii
Lakini hata wewe si wewe ndio
Wakati ulikuwa unatuma pesa huyu
na pesa ulikuwa unatuma kwa nani?
si hata wewe ndio ulisema yeye ndio ulituma fare.
Sasa yeye kama yuko na pesa 8 million alinipatia mimi.
Ah, wewe wa sasa wajifunga kwa mdomo wako, kwa hivyo pesa ulikuwa tuma kwa nani?
Kwa nini mimi nimtumanishe fedha?
Na wewe ulisema tu vizuri hapa.
Wewe si ulisema ulimtumia fare.
Ulisema hapa pesa na ilitumwa na ukakula nayo sherehe.
Mbona maneno yako sasa yashabihani?
Tukaona hadi messages za simu.
Nani? Message gani?
Si ilikuwa kwa simu yako?
Message gani? Message gani?
Abi ni nani?
Abi nani?
Na ilipigwa tukapata ni simu ya huyu.
Abi. Kwenye simu yangu hakuna Abi.
Ukisema nimetamani kukuona it's been long.
Mama Hamisi yenyewe wewe ni kigeugeu.
Si wewe.
Nikuulize, simu tulipiga hapa simu yako na ikaingia kwa simu ya huyu.
Nikwambia ni huyu mwanaume, mwanamke ni nyoka huyu.
Ya nani?
Huyu ni nyoka.
Hata sina namba yake huyu.
Eh?
Fear women.
Sasa nikuulize,
Eh? Ewe, hauna namba yangu na usiku mbona umenipigia?
Usiku gani?
Fear women.
Usiku gani?
Usiku mbona umeniletea kahawa usiku wewe?
Ati kahawa.
Lakini unajua hata wewe nashangaa na wewe. After mwanamke ashakufanyia hizi vyote bado unafuatana tu na mwanamke.
Usishangae.
Si uende hata utafute mwingine uishi tu vizuri.
Ni roho jamani. Angalia, wacha nikwambie.
mapenzi ina nguvu.
Ina nguvu gani?
Mapenzi kila kwa nini wewe wanikana?
Kwani si utafute mwanamke ambaye ni size yako mwenyewe wapenda nini na nini?
Mimi nakupenda wewe. Nakupenda wewe.
Mimi hata sikutaki
Ni
Mapenzi
kabisa.
sawa, wewe unitaki lakini wanipenda.
uforce.
Tena sikupendi wewe
Mapenzi mtu aforce.
Eh.
na wewe mtoto wako, kwendeni zenu.
Sasa angalia, sasa twaitwa hatuondoki.
Na si hapa tuitwa tuondoke.
Ah, utafanya
Huyu ni mtoto wa Mama Hamisi, unataka kuniambia kuzaa na huyu mtu.
Ndio tumefika.
Sijazaa naye.
Hujawahi.
Eh?
Are you sure?
Eh?
Sasa tukifanya DNA unataka kuniambia huyu ikipatikana na ikipatikana na mtoto wako.
Tufanye. Si mtoto wangu.
Ikipatikana mtoto wako.
Labda mwende mkaongane huko hospitali.
Si tunaenda na
Ili
Hapana, wachana na story ya kuongana hapa saa hii.
wewe.
mweza kwenda fanya mambo yenu kule ili
Kuonga nini?
Nikwambia atakutupa ni haya.
yuani, kwa sababu huyu yuwalazimisha.
Sema jiulize.
Sasa nikuulize, tunaenda sisi wote kwa
Milioni 8 wamekula na yule
Wakuibia dhahabu.
daktari tunafanya DNA ukiwa hapo hatumuongi. Ikipatikana ni mtoto wako utajitetea ukiwa pande gani?
Si hata jana kuja hapa ndo ulipoibiwa dhahabu yako.
si ni hapa hapa. Si ndio hapa niliibiwa na yule kibaka yule.
In fact tunaenda hospitali hata iko huku. Tunaenda yenye iko mbali, ndio huko hakuna mtu anajua.
Sasa ni vile ulinitumia ile dola 1,000 na mimi nikakata pale, ndio nikakutumia ile fare ile ukuje.
Hakuna mtu anajua daktari huko, tufanye iishe.
Maana niliona hapa
Lakini
Hizo
naweza uliwa.
mimi hata sina mtoto kama huyu mimi.
ndo kwa nibakia nazo mimi.
Ina shida.
Ameenda kujiokotea mtu. Mimi naitwa Mama Hamisi.
Nimejiokotea mtu huyu ulimuokota wewe, ulimuokota
Mimi si Mama Bahati wewe.
Wewe ni
kitandani mimi na
Kunguni.
mama Bamisi.
wewe. Tulimuokota kitandani mimi na wewe.
Bahati Hamisi Bamisi.
Hao bado utabaki kwa mamangu.
Shauri za. Kwani una king'ang'anizi wewe?
Hata pengine sijaonyeshwa mwanamke mwingine.
We, mwambie akuoneshe.
Na angekuwa amenionyesha mwanamke mwingine huyu mzee, basi ningesema yake huwa peke yake tangu uzaliwe ndo mwanamke
Hata hujafanya. Yaani imagine wewe, na nyinyi kama
Ni
wangu.
mwajua kuangalia mtu vizuri.
sawa, ni sawa, labda hajafanana na mimi, si ndio?
Hebu mimi nafanana naye.
Lakini mbona wanafanana? Ah, haya ni sawa.
Jamani hata
Alikushinda nguvu akanenea.
Aha, it is possible.
It is possible, hiyo naye nakubali.
C'est très possible.
jamani hata kama hamna macho, hata hisia hamna.
Si hauna.
Ndio kuna 50 Cent.
Mpaka chako akikataa wewe.
Hata 50 Cent akikuja maybe
Mimi naitwa mama. Mimi naitwa mama.
Mpaka chako akikataa Mama Hamisi.
Sasa hapa kuna mambo. Haya.
Eh?
50 Cent akikuja maybe tunaweza ona resemblance.
Maybe. Kwa sababu
Mimi naitwa Mama Hamisi. Mimi si Mama Bahati.
yaani unaweza kana mtoto wako hivyo wa Mama Hamisi.
Wewe
Okay.
Mtoto wa tumbo.
una ushahidi
Ni
Wajua mimi?
gani?
sawa, ni sawa.
Hatuna ushahidi, lakini sasa kusema tu
Hatuna ushahidi kwa saa hii.
Okay.
Mbona
ukweli, mbona mtu
Okay, sasa ngojeni niwafanyie mtihani mmoja.
mwalazimisha basi?
Hatukulazimishi.
unajua ni ngumu sana kuwekelea mwanamke
Ngojeni niwafanyie mtihani mmoja. Nitawafanyia mtihani mmoja.
Lakini huyu
mtoto than mwanaume.
Ni sawa.
king'ang'anizi, yani amewateka akili zenu atabubu huyu.
Ni sawa. Hivi sisi sote watu wazima hapa. Hivi sisi watu wazima hapa. Tutafanya mtihani rahisi tu. Tuangalie. Wewe angalia. Sisi tuko radhi tuondoke. Lakini huyu mtoto aondoke na radhi zake. Sisi hatukuombi pesa, hatutaki hata hii. Hatutaki.
Nendeni hata hivyo.
Angalia, lakini ukifeli huu mtihani sasa mara hii, ndio sasa wewe utakuwa umeatimbua.
Lakini yani
Sikiza. Huyu ni mtoto wako. Sisi nilikuwa haja yangu na kuja kuona. Sisi tuko radhi tutaondoka.
nendeni. Hata mngeenda saa hizi angekuwa siku huyu.
Ukizidi kukataa, ukizidi kukataa.
Kwa hivyo nikubali.
Ndio nakwambiaje, ukizidi kukataa, ukizidi kukataa tutachafua zaidi.
Nyinyi matapeli wawili nikubali. Mtachafua, mna uwezo, mna uwezo.
Lakini mimi uwezo tunao.
Una uwezo. Una uwezo gani?
Uwezo tunao.
Hebu jaribu.
Ewe, uwezo tunao, uwezo tunao.
Jaribu. Jaribu.
Mtihani umempea ni gani?
Wala.
Nimemwambia akubali tu yale ambayo tuliyaongea.
Yapi?
Si umesema utajengea ploti kando pale?
Wapi?
Eh. Sasa hiyo ploti usinijengee mimi, mjengee huyu mtoto wako.
Kumbe.
Mimi nitaondoka, nitarudi zangu Kongo.
Kumbe nyinyi hata mlikuja, nyinyi mlikuja fata msaada kweli.
Msaada, msaada.
Milioni 8 zimeangamia wapi?
Kufadhiliwa, Mlikuja taka ufadhili, lakini
Milioni 8 zimeangamia wapi?
Nyinyi ni
Wewe, tulipotoka pesa iko mama, franga iko, si hatushindani.
Mgeomba tu.
Nyinyi ndio mlikula pesa yetu. Bino bolia kimbongo la biso, balia kimbongo la biso ye na papa wana ati papa iko na magari, hakuna magari iko nayo, biko nakula franga yetu. Wewe tena wewe usinikasirishe.
Wewe nakukasirisha kwani wewe ni nani?
Wewe ni bibi yangu.
Wewe ni nani? Kwenda zako.
Huyu tulimuokota ama tulimzaa na wewe kitandani.
King'ang'anizi wewe.
Ni sawa, niite majina yote.
King'ang'anizi Kwani mimi ni mtoto wako?
Wewe bibi yangu.
Mimi ni bibi yako.
Wewe bibi yangu.
Pete iko wapi? Pete iko wapi? Pete iko wapi ya kunioa?
Si muliiba, muliiba dhahabu jana.
Na ulinioa wapi? Kwenda zako huko. Nendeni zenu huko.
Na huyu.
Karibu.
Mlikuja tafuta ufadhili.
Ah, 50 Cent.
Wewe waleta kila siku waleta kala hii, kala hii, kala hii. Wewe utaenda.
Kuna makubwa Wacha hata nichukue hii mimi.
Nani 50 Cent?
Nikwambia 50 Cent ako single and searching. Acha kufuata 50 ako single and searching.
Kijana, sitaki kucheka. Huyu namheshimu. Namheshimu sana.
Makubwa hapa mama.
Haya.
Huu anaitwa Nyanyako.
Wabo 50 Cent uko single.
50 Cent. Mbogi Genje.
Lakini ana lazima na mimi.
Makubwa. Wacha niketi sasa nipate news.
Mama,
Alafu ukikufa hapo
pole kwa yale yotendeka jana. Niliibiwa na mtoto wako mpaka sasa hajaonekana. Na mimi pia niliona hapa
Ulimpata mwenyewe alikuibia?
Aliniibia.
Ulijipiga
Tena siku niibia, alibwakura akakimbia.
Walikuwa angalia wapi?
Haina shida. Ni mipango yenu, ndio biashara zake zile. Nikakwambia wewe hukupata ulipatikana.
Ulikuwa
Kibaka.
Uongee tu pole pole, lazima unifanyie hivi utanidunga macho.
angalia wapi? Wewe ni mwanamume.
Sasa kwa utu uzima wako ulio nao, angalia hawa watu wawili, huyu na huyu. Mimi sija kupigia simu, hatujaongea. Angalia hawa watu wawili, alafu utaniambia.
Wamefanana huyu na huyu.
Wewe nawe macho yako amekuwa na matege.
Mwangalie yule mtoto vile mlivyofanana.
Macho yako amekuwa na matege, huyu mama ni mnafiki. Ati
Angalia mtoto.
Wewe sasa ukishatoa una Si umalizie statement zako.
Waweza kuangalia kweli?
Mimi nilikuwa nataka kujibiwa na mama. Sasa kadri nilivyokuambia mimi, msimamo wangu uko pale pale.
Huu ni mtu mzima.
Mimi
Nimemwangalia, lakini huyu mama ni mtu mzima hovyo.
naleta ushahidi baada ya nini? Naleta ushahidi baada ya ushahidi.
Huyu hata ndio
Ili mtu asinione ati mimi nimekuja kuiba wala kunyang'anya. Mimi nimekuja huduma. Sawa?
Huna cha huduma wala huna cha nini wewe?
Huyu ndo anaitwa ni Bahati.
Mnafiki. Watu anaitwa Bahati.
Ambaye mamake ni huyu ambaye nilikuwa nakwambia nitamtumia fare mpaka atakuja. Ndio huyu amefika jana usiku. Si macho unayo?
Nayo.
Si umeona? Umeona?
Macho yake yako na matege huyu.
Huyu ni mtu na mamake. Mama yake yajaribu kumkana.
Machungu haya yanachipuka.
Hivi tunaelekea wapi?
Haya, ukikana mwanao mama, umemfanya shike mti gani yule? Kwa sababu yule hafichiki. Yajulikana wazi ni damu yako yule.
Wewe mama ni mnafiki wewe.
Yule mwanamume hakwenda leba. Uliokwenda leba wewe.
Wewe mama ni mnafiki.
Na kama yule angeua, hangemuua babake.
Jameni.
Ungekufa wewe. Sasa ukimkana leo, kesho mbele ya Mungu utashika ipi?
Kwa hivyo una ushahidi gani?
Clock it. Clock it.
Ni Ramadhani hino, semeni ya ukweli.
Una ushahidi gani? Una ushahidi gani wewe?
Sura yenyewe ile yasema.
Mimi nimefanana na yule.
Sura yenyewe yasema mpaka macho yenu.
Mimi nimefanana na yule.
Macho.
Ama wamtaka huyu?
Mpaka Sasa niko na maneno machafu huyu.
Ni mwanangu. Ni mtoto kama mwanangu.
Iki kijana iki ni kinafiki hiki.
Yaani unakana mpaka utumbo wako.
Hajui kuoga. Huyu ni mtu wa kuvunja mji, hatengezi mama.
Basi hivyo ndo nikutengeza.
Mnafiki mkubwa.
Maana mnafiki mkubwa ni wewe. Kwanza usije kuonea mwenzako.
Wewe na wewe. Mwanzo ndo mwafahamu oane wewe.
Wewe tena ni mwanamke wewe. Ni muone nani mimi? Ni muone nani?
Kuniletea vipi wewe?
Watoto watupa magalalani, watoto watu Ndio wakina mama kama hawa.
Mbona wapatwa na jazba? Jazba ya nini?
Niwe mnafiki, niwe mchawi, niwe nini, lakini mtoto ni wako.
50
Huyu mama, huyu ni mchawi kweli.
Mtoto naye ni wako.
Kubwa.
Juu wewe huwezi niambia ulizaa na ujui ulizaa. Yaani kitu kingine. Sasa huyu mtoto ametoka wapi?
Mna ushahidi gani?
Yaani mimi nibebe mimba miezi
tunaenda DNA.
Twende.
9. Alafu nije nikane mtoto wangu.
Hata kama kuna lipi. Hata kama umeolewa na rais ndo mkane mwanao wewe. Utakuwa na roho gani wewe kama si shetani? Utakuwa na roho gani kama si shetani wewe?
Unapata nini sana kupakaza?
Ongea pole pole baba.
Niongee pole pole nini?
Mtoto wangu, mtoto wangu kabisa.
Kwanza nashukuru Mungu sana, nashukuru Mungu leo amekutana na mama.
Siondoki.
Ametajirika ndio yakukana babu.
Utajiri wote unatoka wapi? Ah baba. Utajiri wote unatoka wapi? Wewe utajiri wote unatoka wapi?
Nyumbani.
Utajiri wote umetoka wapi?
Unaona utajiri wewe. Unaona utajiri gani?
Hizo milioni zangu ulisema si
Kumbuka bwana yako ametoroka na gulia wako.
Tena bwanake yule anaita bwanake aliniambia si bwanake ni ustadi. Leo hii jana ndo mimi nimekaa hapa akaikimbia na dhahabu yangu.
Pole huyu.
Haya, muulize hata labda atakuwa mficha kule nyumbani.
Ameolewa na mwizi.
Mwizi eh? Ni mwizi kibaka. Sijui muite nini nyang'au.
Yote hayo hayangekuwa.
Ndio maana ukaenda chukua huu bamsa wako kwa sababu
Si bouncer, si bouncer. Si bouncer wewe mtoto wangu bwana. Wewe angalia wewe.
Hebu kaa.
Wewe angalia. Tena nilikwambia wewe, angalia, nilikwambia mimi nitasema yote. Sikuguze. Mbona kila siku anishika vizuri, leo anishika vibaya. Wewe.
Ongea pole pole bwana.
Hakuna cha baba, tulipofikia hapa hakuna cha polepole hapa.
Baba,
Sikiza, hakuna cha polepole. Tutazulumika.
Hiyo ni njama ilipangwa na bibi yako na bwanake wa kuibia.
Ni sawa vile milioni 8 ilienda hii haiwezi enda hivyo. Tena hiyo hiyo itarudi.
Ukweli hamtakusemwa.
Wewe.
Wamwambia mwanangu hajamrudie huyu.
Nini? Anazungumza na mamake.
Sio kwa ready mimi si mtoto wako sasa.
Mama yangu wewe.
Sijaona. Sijaona
Kwa pata nini kuchamana pawa zankana mimi?
Nakwambia mimi naitwa mama.
Eh?
Naitwa mama nani?
Mama yake Bahati.
Mama yake Bahati.
Mama Bamisi.
Mimi naitwa Mama Hamisi.
Bahati Hamisi, Mama Bamisi.
Ah, hakuna Mama Bamisi. Mama Hamisi.
Ni kwa nini ukazaa mtoto wa kwanza ukaitwa na jina la mtoto wa mwisho?
Kitu gani huko?
Mimi sijazaa.
Basi pia Hamisi si wako, ulifanya kumuomba.
Ah, kwa hivyo huu ni tuseme huu ni miracle baby.
Sasa utalijua wewe.
Utalijua wewe wakati tu.
Utalijua wewe maana wewe ndio umemleta, kwa hivyo nyinyi ndio
Ah, mtoto sijamleta nkuja kwao.
Mimi hata
Amekuja kwao bwana. Amekuja kwao.
Na siondoki.
Amekuja kwao. Amekuja kwao.
Waende.
Na hatutaachana kwa taarifa yako mama.
Nyinyi afadhali mkibaki nyinyi mtanisaidia.
Hatutaachana kwa taarifa yako, kikoba chako cha uchawi. Mnafiki.
Niwe mchawi, niwe mnafiki, basi mchawi mkubwa ni wewe unaekana damu yako.
Njoo mwambie, njoo mwambie.
Mchawi mkubwa ni wewe unaekana mwanao.
Njoo mwambie. Wajuaje kama ni mtoto wako?
Sisi hatuogopi haya kwa njoo mwambie mwambie nani?
Awe
Mwambie.
Time mbaya, time mbaya. Hebu sikia.
Ah, ngoja aje akitoka tu wewe tuache kututishia nyao bwana.
Sote nyumbani. Kama wewe utabaki na mimi nabaki.
Kama unabaki na wewe.
Nakwambia.
Hapo hapo mjukuu wangu, hapo hapo mjukuu wangu.
Abaki mtu.
Mwenye alokuleta ndo tenda naye.
Ati sasa leo umepiga luku.
Bingwa.
Chris Brown.
Hilo.
Kofia yake ya ustadi sasa si ustadi tena.
Pure gold from Congolese. Habari zenu hapa.
Ukijia collab na 50 Cent.
Kelele kelele, mimi sielewi hapa. Niaje mzee? Pastor. Habari yako? Salimie bwana.
Pastor Lai.
Salimia.
Ona haya, hii ni gold.
Pesa yangu nani damu yangu iko wapi?
Pesa yako ni gani mzee? Nani alichukua pesa?
Mbona umeniibia ndugu yangu?
Ulimpata nani pesa yako? Mimi nataka kuchukua pesa yako, mimi mwenye pesa nyingi namna hii, wewe mimi nataka kuchukua pesa yako. Wewe mzee, wewe akili yako imeruka
Tena uvai kanzu tena. Angalia. Wewe ndo alikuwa kura.
Wewe mzee, akili yako wewe ina nini?
Kwa hivyo umemleta bamsa eh.
Inaingia mafuta ya taa. Si ndio? Unataka upelekwe garage ikaongezwe upepo.
Hivi.
Uko ako low battery.
Eh?
Baba, usiseme mengi.
Alikuwa anavaa maguo mengine makanzu kanzu.
Keti, nikupatie chai ya moto.
Nenda ameuza. Umeuza ngapi? Au umeuza ngapi tukuongeze ingine?
Keti, nikupatie chai ya moto.
Umeuza ngapi?
Ndio na bibi
Umeuza ngapi?
Nimeuza 200,000.
wakana nyoka atakayekuja kukula.
Mama yangu.
200,000.
200,000.
Eh, nimeuza gold 200,000.
Usiende kando ya mtu.
Pesa nzuri, niko na pesa hapa.
Wewe Chris Brown kuja ukae.
Ndio mimi hapa.
Umeuza 200,000?
200,000.
Haya baba. 200,000.
Wamuona yule?
Songa kwa
Ni
Nani?
mama wako.
Bahati.
Kwani ilikuwa pesa
Bahati nani?
3.5
Mtoto wa huyo mkeo unayesema mwenyewe ni mkeo.
Anauzwa. Nauza nini? Huyo kijana wewe umetuletea huyo kijana ni ustadi wa nini ama waamuzi?
Amekuja kwa mamake baba.
Mamake nani?
Wewe.
Amekuja kwa mamake baba. Angalia sura.
Kwa taarifa yako, huyu ndio mwenye mji.
200,000.
We, umeuza hiyo nini? Ona vile unapanua mama
200,000. Si unaona nyingine nimetengenezwa hii hapa.
We, hiyo gold ilikuwa pesa ngapi?
3.5 million.
Nimenunua simu mpya. Niko sawa sasa.
Kwa pesa za wizi.
Mama kia
200,000 gold ya 3 point. Bana, hii familia kwa hii familia inatumia kila.
nimekuletea hapa Ati nini?
200,000 gold ya 3.5 million 200,000.
Sasa wewe inakuuma na nini na tasi yako?
Tupige huu mtu.
Ni pesa gani ambayo wewe uko na swa
Baba.
Huo ndo anamchanganya akili.
gani kama hiyo gold inatoka milioni 5?
Baba. Hebu nisikize mimi kidogo.
Uko na swa gani?
Ona huyu.
Mimi nimepeleka black market.
Ndio huyu sasa milioni 8, milioni 8 yote iliishia hapa.
Nisikize mimi. Yote yaseme hayo,
Kwa sababu hiyo gold yenyewe wanasema
Sasa huyu tumtumia pesa, anasema tunulia mji, kumbe kunulia mji.
yote yaseme, lakini huyu si mkeo, ni mke wa mwenyewe.
Huyu ndio sasa alikuwa yuala pesa.
Na?
Hata jana hakulala kule kwako Rumuni, alilala kwa pasta.
Wewe ulikuwa uko wapi?
Mimi niko kwangu, lakini wakicheka wakifanya yoyote
Mama huyu ni mchawi huyu, Uko wapi? Wasikia?
50 Cent hapo sasa unauka muno muno.
Ha?
Achana na hapo.
Kwa hivyo huyu amekana mpaka mtoto wake
Mumemwelewa, lakini huyu mama venye ambavyo ni mchawi.
Huyu tumtumia pesa, pesa zaishia hapa.
damu yake. Angalia sura, alafu angalie sura.
Pesa ninazo mama, naweza nunua hata mke mwingine.
Afadhali ununue mke mwingine kuliko kukana huyu.
Pesa ninazo, nina pesa nyingi.
200,000
Ati 200,000 ana pesa.
mimba na huyu.
Wewe umelipa dola 1,000 kutoka Kongo mpaka hapa.
Basi wewe zako siko wapi?
Huyu mtu unakuwa na
Bado 70,000 nikachukue huko, amesema nikachukue hiyo 70,000 kesho.
Sasa angalia. Angalia.
Kwa hivyo mwenye atajua atakuvaa.
Maisha. Hata sasa niko hapa lakini nataka kwenda sasa.
Milioni, angalia, angalia.
Nani? Mimi. Wewe mimi uniwezi. Mimi ni maji marefu baba yangu.
Haya baba, ushaona kama haya.
Hao maji marefu ni haya.
Sijaiona.
Halafu
Eh?
Lakini mtoto wako ndio mjinga wa hali ya juu.
nilikuwa nasema nini? Halafu nilikuwa nasema nini?
Kwani ni uongo?
Wewe nitakupatia shilingi 3,000. Huyu 2,000. Unaniangalia jicho moja, huyu atapata 1,000.
Ili saidie na nini?
Huyu mtu anakuanga na huyu mtu kwa mzuri.
Dola 3.5 milioni unauza 200,000.
Pesa ya bure.
Ni bure.
Pesa ya bure. Yaani nyinyi hamuoni pesa ya bure. Pesa yote ile nini?
Yaani watu na sisi ni wapumbavu.
Eh?
Hiyo sio ni pesa nyingi
3.5 million.
Baba, hiyo pesa nyingi kwako.
kwako hiyo. Eh?
Tukuongeze ingine.
Hiyo ni pesa nyingi kwako.
Tukuongeze ingine.
Uko
Wewe uko na pesa iko
Hizo tozana
nayo.
wapi? Mimi nimenunua gari iko pale kwa parking.
mbongo baba, tozana mbongo. Tozana mbongo.
Hadi dozana mbongo uko nazo.
Dazana mbongo na wewe una masharubu ya kusimama kama vijiti vya toothpick za kudungia nyama mishakiki ile.
Tuko na pesa. Tuko na pesa ndugu yangu, tuko na pesa. Hata mahali nalala kwa nyumba yangu, usione ile nyumba ni yako, mahali kwenyewe ulilala.
Wewe
Unaona kwenyewe umelala. Usiondoke pale, ile nyumba ni yetu.
Wewe unajua hiki kiatu
Pale
Sisi tunaendelea kulipana polepole.
nanunua pesa ngapi?
Wewe mwenyewe umevaa yebo yebo.
Angalia.
40K.
Yebo yebo ndo mpango wangu.
Ndio mpango
Yebo yebo.
Angalia.
Lakini nimebeba nimekalia milioni ngapi
Wewe una pesa na umevaa manini?
Pia wewe uko na madharau kiplani.
hapa? Nimekalia milioni ngapi?
Wachana unajua anaweza kuwa baba mtoto wako.
Ati wewe ati wewe unasema
Nimekalia milioni ngapi?
Fanya
Nimekalia milioni.
una pesa una unatembea na polisi
Angalia kwa taarifa yako, huyu ndo ni mrithi sasa wa hii shamba hii.
Ukweli uongo hujenga.
Hizo ni polisi boot.
Mwenyewe amerudi. Mwenyewe ndio huyu sasa.
Hizo ni machera za kubebea wagonjwa hospitali hizo.
Sasa wewe angalia yote 9 10,
Sawa, acha za machela lakini
Chupa nini machera.
wewe tafuta kwa ni sawa hiyo tumekusaidia nao, wewe tafuta pa
baba,
Angalia wewe mzee sasa
kwenda.
tafuta pa
la
Tafuta pa
kwenda uende.
kufanya sasa mzee wewe la
kwenda wewe.
Sawa.
kufanya nimekuja
Tafuta pa kwenda wewe.
Tafuta pa kwenda uende.
kukuchukua pamoja na wasema na huyo mtoto wako.
Wewe tafuta pa kwenda uende.
Eh? Nataka kuwapeleka hala paka.
Tafuta pa kwenda uende.
Tafuta pa kwenda uende. Toka huko.
Wakatembelee wanyama.
Tafuta pa kwenda uende.
Ondoka hapa.
Wapeleke kule feri
Wasikia?
Nimekwambia
ukawachunge maji.
Nisaidie, nitakupatia 50,000 tunawabeba hao tunawapeleka hala paka.
hakuna, tafuta pa kwenda uende.
Kwanza kusikiza yule mwanzo.
Wapeleke kule feri ukawachanganya maji
Ni nani huyu? Wewe ni nani?
Wamjua huyu nani? Jieleze.
wapeleke.
Wewe una nani?
Ni nani? Umjui huyu nani?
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 Wewe ni nani?
Yuwafanana nani wewe?
Sikiza mimi.
Nani? Eh.
Yuwafanana nani huyu?
Wasikia mimi?
Hujui huyu nani?
Wewe ni pasta
Eh.
Huyu kwanza anafanana naye
kwanza umeenda kuchukua
Tulia
vibuti zako.
ustadi.
huko wewe na kidomo chako kirefu wewe.
Wewe ni pasta umeenda kuchukua
Ati nini?
Oza
ustadi wako
Nini?
monokebele neti nyoka.
wewe mjinga wewe.
Nini?
Kavanda wana.
Wewe unafikiri mimi nina damu hizi?
Vanda wana.
Angalia damu nyeusi.
Sawa,
Si wewe baba wewe.
Eh?
Wewe sikiza,
Eh?
Si wewe, hata wewe haupo.
wasa ishi na wele.
Wewe hapa wajiona wapi?
Mama Hamisa sasa mtoto mweusi namna hii
Wasa ishi na pesa za wizi, si ndio?
Wewe kwanza unaishi na pesa ya wizi.
kama sijui nduma hii nduma. Unaleta nduma kwa mji hapo unasema.
Wewe mweupe.
Oh, mweupe.
Wewe mweupe.
Huko ni Uswahilini bwana.
Mweupe.
Wewe mweupe.
Eh.
Ati ustadi ndio umesuka matuta.
Ah. Ah, angalia mama Hamisa huyu.
Ati ustadi huyu. Niliambiwa huyu.
Makolmani hao. Hao ni hao makolmani hao.
Alafu anatuta simu tapeli.
Pesa mimi. Sasa wewe
Una hela.
Makolmani hao.
Una hela wewe.
Ana pesa gani?
Una hela gani?
utaenda Kongo.
Ana pesa
Una
Wewe unaenda Kongo
gani?
hela gani?
na kulipia pesa yako, asafirishwe apelekwe Kongo.
Uko na pesa gani wewe? Sasa wewe umeiba dhahabu jana, umeenda kuuza, si ndio? Umeenda kuuza.
Wafanana na dhahabu, hata sura yenyewe anguka, wafanana na dhahabu wewe.
Vipi?
Wafanana na dhahabu wewe.
Hakuna bana, hakuna 200,000 usinishike.
Ile kitu ilikuwa nyingi, ile kitu
200,000 kwa milioni 3.5.
ile kitu imevunjwa, ile kitu ilikuwa imevunjwa. Kuna pisi nyingine ni mambo nikuje nichukue ile.
We, shughulika.
Hakuna bwana, weka huko.
We, umesema huwa afanye nini?
Tumshike. Wewe mzee,
Aondoke.
Atafuta pa kwa
wewe mzee, wewe mzee.
Wewe tafuta pa kwenda
mzee wewe.
Buruka tena.
aende.
Ah, huyu mzee sasa anapotea.
Wewe
Na
Fanya miujiza.
tafuta pa kwenda aende.
Angalia.
wewe utafuta pa kwenda bro.
Sawa.
Huyu
Mimi
Wenyewe washakabili
mzee
sitoki hapa, huyu anatafuta pa kwenda
bwana.
hapana
Wenyewe wameingia mji
aondoke.
mama, huyu mzee naletwe maji apotee tena akachukue ile dhahabu nyingine.
bwana. Wenye mji wameingia mji.
Wenye mji wameingia mji.
Ile dhahabu mama
Na kama wewe unaona tuna njaa, wewe ndo una njaa zaidi wewe. Wewe ndo una njaa, unauza kitu 200,000 na
Wenye mji wameingia.
Mimi mwanangu nitalala naye.
Wenye mji wameingia.
Hukumletea buibui.
Ah, kumbe.
Ndio maana
Kumbe.
Angalia.
Kumbe.
Fanya. Waangalia kitu chako uondoke kwa amani.
Huyu ni nani huyu anaongea huyu?
Mwanzo hiyo nyumba yetu.
Utajua baadaye kwa Tafuta kilicho chako.
Nyumba ni yetu.
Wewe mabokolo.
Mambo gani? Ah, wewe mwana na ngai. Mwana na yeye.
Mwana na ngai.
Mamake huyu hapa basi. Mamake huyu kwa taarifa yake. We mama. No, sema ukweli.
Mabukulu. Wewe ongea na mabukulu wako bwana.
Sema ukweli.
Mimi niko na pesa.
Wewe ni nani?
Wewe umenibo 200,000 gold ya 3.5 milioni unauza 200,000.
Kwani wewe hiyo pesa yangu mimi nakuhusu?
Uondoke. Sawa.
Inabidi hapa ondoke.
Pesa yangu nyingi.
Wewe wasema hivyo kama nani?
Uondoke.
Huyu kijana anawezaje kuja nitoa mimi kwenye nyumbani?
Ondoka.
Huyu kijana anatoa mimi kwa nyumba.
Utaenda, wewe utaenda, wewe. Utaenda, utaenda,
Ondoka.
utaenda, wewe, utaenda, utaenda wewe.